Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, tupo na Mbwana Matiku. Leo ni Jumatatu nzuri jamani, karibuni sana wapenzi wa TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Wanaoumwa poleni. Leo tuna mada ambayo inahusu tamaa. Mbwana, tamaa, yani niseme mtu mwenye tamaa anakuwaje?
Mtu mwenye tamaa anakuwa kila kitu anachokiona anakitaka. Awe na uwezo nacho au hana uwezo nacho.
Tamaa ni nzuri au ni mbaya?
Mbaya.
Mbaya.
Tamaa ni mbaya sana, imesababisha watu wengi wamepata madhara makubwa tu.
Lakini pia tamaa ni nzuri.
Kuna matamanio na kuna tamaa. Kuna matamanio alafu kuna tamaa. Chunga tamaa mbaya.
Ila kuna tamaa nyingine pia inasaidia, kwa sababu usipokuwa na tamaa, yani usipokuwa unatamani kitu, hauwezi hata yani kutimiza malengo yako. Kuna tamaa ziko za aina nyingi. Tamaa ziko za aina nyingi. Kuna tamaa mbaya na kuna tamaa pia ni nzuri. Ehe. Kuna mtu anakuwa anatamani kufikia malengo fulani hivi, anatamani, natamani yani alipofikia mtu fulani na mimi nifikie. Unaona? Kuna mtu mwingine anaweza akamfuata akamwambia, bwana, kwani mwenzangu unajishughulisha na kitu gani? Ili mradi na mimi nipate kufikia malengo ambayo wewe unayo. Lakini kuna tamaa zingine sio nzuri. Kuna tamaa zingine sio nzuri, kwa sababu muda mwingine ukiuendekeza moyo kwa kila kitu, pia kufika malengo ni kazi.
Tamaa mbaya ni zile tamaa ambazo mara nyingi binadamu wanakuwa wanatumia shortcut. Wanatumia shortcut katika kutafuta maisha. Yani hataki kufuata ule mlolongo ulivyo.
Yaani hataki kufuata step by step.
Hatua kwa hatua, step by step, maisha ndio alivyo. Na riski ilivyo, Mwenyezi Mungu huwa anatoa kwa anavyotaka na kwa amtakaye. Na kuna watu wengine Mwenyezi Mungu hajawapa riski mpaka wanafariki. Wamehangaika mpaka na kuhangaika, lakini ana maana yake pia.
Mpaka anaingia kaburini, ni kweli.
Yani pale juu pia ana maana yake. Kila Mwenyezi Mungu anachofanya pia ana maana yake. Kwa hiyo wale ambao wanatamaa ni wale ambao wanapenda kupata vitu vikubwa kwa wakati mfupi. Yani faster, ta, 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 toka hapa na gorofa, sijui ta, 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 na benzi na nini, watu wanashangaa hii jamaa vipi? Tamaa zile.
Shortcut ni mtu ambaye anaweza, yani tamaa mbaya ambayo mtu nakuta kamuona mwenzake kashika pochi anataka kulichukua ile pochi, aangalie ndani kuna nini, yani anaiba. Unamuibia mtu maskini, kumbe kaeka vitambulisho tu. Watu wanakukamata, wanakupiga, wanakuchoma moto. Hiyo ndo tamaa mbaya. Umemuona mtu ana briefcase, wewe una mind, kumbe kaka mikataba yake ya kazini tu huko, katoka kusainisha watu kuhusu kazi. Lakini kwa tamaa yako wewe ulivyomuona tu kaibeba, wewe roho inakulipuka tayari unataka kumuibia, uangalie ndani kuna nini. Na raia akishasikia neno mwizi aulizi. Hizo ndio tamaa ambazo sio nzuri. Tuwe tuna tamaa ambazo za maendeleo ambazo zinatusaidia.
Sana.
Umemuona mwenzako anakwambia nimenunua kiwanja, unatamani na wewe siku moja umiliki kiwanja, lakini sio kwa nia mbaya. Sio kwa nia mbaya. Lakini tamaa ambazo sio nzuri ndo kama hizo, mtu anaingia anaiba, anatumia shortcut, yani hataki kusema kwamba maisha nataka kufuata nianze moja mbili. Nianze kwa mjumbe, niende kwa mwenyekiti, niende serikali za mitaa. Hataki. Yeye anataka moja kwa moja aende serikali za mitaa. Mji kwa mjumbe umeenda.
Faster.
Hiyo ndio tamaa mbaya.
Faster.
Na hicho ndio ambacho sio kitu kizuri jamani, tuchunge tamaa, sio kitu kizuri. Tamaa ziko za aina nyingi, lakini tamaa ambazo utazitumia muda mwingine zinakuwa sio nzuri, zinakuathiri mwenyewe. Tutumie tamaa ambayo itatupa mafanikio.
Wanasema shortcut always is a wrong cut. Yaani zile njia za mkato mkato zile mara nyingi huwa sio njia sahihi. Umeona eh? Wapo watu ambao wanatumia ushirikina. Ushirikina kupata mali za haraka haraka.
Pata kitu fasta fasta.
Wapo.
Wako watu wanaua, wanatumia silaha, bunduki, visu na nini ili kupata mali za haraka haraka. Wako watu ambao wanawatia wenzao vilema kwa ajili ya kupata mali za haraka haraka. Tufate njia sahihi ambazo zipo. Unajua uzuri wa huu ulimwengu ulivyoumbwa, kila kitu kiko katika utaratibu. Umeshaona eh? Kinachofanya watu wengi wawe tamaa ni kumuona tu yule ambaye ana mali jinsi anavyozitumia. Umeona eh? Kuna mwingine akimwona huyu ndio tajiri wa kitu fulani, akimwona jamani, huyu tajiri, mbona mimi sina hela? Umeona bwana, umri unaenda, mbona mimi sina hela? Mbona mimi sina hiki?
Haujui mwenzako aso vipi.
Yeye unajua na yeye katumia shortcut. Kuna wengine anaanza haja haswa, lakini naye kapita shortcut.
Sasa wanaotumia shortcut ndio wanawatamanisha na wengine pia watumie shortcut.
Shortcut.
Mtu anaenda, kuna sasa hivi watu unakuta anaenda klabu. Akishaenda klabu kule, yeye anaenda na silaha yake anaitia kwenye mfuko wake. Akishafika kule, yeye kazi yake kuwaibia watu simu. Ehe, wengine anawekea hata nani madawa kwenye vinywaji, wanapoteza fahamu, anawaibia. Umeona? Wapo ambao wanafanya mpaka wanawake pia wapo ambao wanafanya hivyo, anachukua mwanaume anaondoka naye sehemu, anaenda wanakaa kule, anamchanganyia madawa, anamuibia. Ndio shortcut zenyewe, tamaa hizo. Hizo ndo tamaa. Ameshakupa shilingi 50,000, umeiona ndogo. Ehe, unamwekea madawa, unamchukulia 300,000 yake, 400,000, unamuibia na simu yake, unaondoka.
Wakati mlishapatana kabisa bana, hapa 20 20.
Na ehe, mlishaelewana na ulishakubali. Kinachokufanya wewe ndio kule ukamwekee madawa mwenzako ukamuibie nini kama sio hiyo tamaa? Hiyo ndo tamaa mbaya. Sasa mwingine anakukalili. Anakukalili kabisa kwamba huyu mimi nilitoka na japo hata kama ilikuwa mmeonana leo. Lakini sasa kuna mtu mwingine anakuwa hajakukalili, kwa hiyo anakuwa ndio mchezo wake. Lakini amini utaingia pabaya.
Kuna wengine ni watu wazito serikalini. Umeshaona? Pengine ile sehemu ambayo amekupeleka kuna CCTV camera.
Ehe, wala hujui.
Wewe umemwibia muondoka, naenda kule bana, nionyesheni ile sura tu nataka nione. Tano huyu hapa, huyu hapa, basi basi. Niacheni hapa.
Kwa kuwa wewe mtu wa klabu na wewe mtu wa klabu lazima muonane.
Atakutafuta.
Tamaa sio nzuri jamani. Tamaa sio kitu kizuri, tusiendekeze tamaa. Yaani leo tunaongelea tamaa ambazo mbaya.
Kama ambavyo ulisema zipo tamaa nzuri na tamaa mbaya. Umeshaona? Tamaa nzuri hazikatazwi. Unaweza ukakaa ukatamani tu, mimi natamani niwe na jumba la ghorofa.
Azikataza.
Umeshaona? Lakini ili ulipate ile jumba la ghorofa inatakiwa upate zile process sasa.
Ili ulifikie.
Utoke hapa, uende hapa, uende hapa, uende hapa. Ndio upate kujenga nyumba ya ghorofa. Sawa. Natamani kuwa na Benz au Lexus au nini. Umeshaona? Utavipataje? Utatoka hapa, utatoka hapa, utatoka hapa. Sasa kuna wengine hawataki hizo hatua ngumu. Ushanipata eh? Hatua za mafanikio ya kimaisha ni ngumu. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema kabisa, pambana.
Wala sio uongo.
Haso. Umeshaona eh? Kaza. Anasema kabisa. Yaani hakuna mafanikio ya rahisi rahisi. Hakuna. Umeona bwana? Kwa hiyo utakuta hawa sasa kupambana, kuhaso, kufanyaje na hawataki. Na ndio maana unakuta mtu labda msanii, ushaona, au msanii wa maigizo au mwanamuziki, kuhaso, kupambana ili kupanda hadi juu, anaona nitatumia muda mrefu. Ta shortcut, watu wanaenda kwa waganga, watu wanaenda kwenye masuala ajabu ajabu, wanaingia mikataba ya ajabu. Umeshaona wanafanya nini? Matokeo yake watu wanatoa watoto zao humu. Umeshaona. Kwa hiyo tamaa mbaya ni mbaya sana, haifai, sio nzuri. Sio nzuri.
Tamaa sio nzuri kwa sababu kama umekuwa umefanya labda biashara, umeona biashara hii imefeli. Biashara ikishafeli haimaanishi kwamba usitafute nyingine. Unatakiwa upambane utafute nyingine. Usikate tamaa.
Wakati huo unamuomba Mwenyezi Mungu.
Huku unamuomba Mwenyezi Mungu. Unajua kitu kama Mungu hajakuandikia ukifanye, kuvuka nacho ni kazi.
Tatizo la watu wengi wanamuomba Mwenyezi Mungu wanachotaka.
Na Mungu anakupa unachostahili.
Mungu anakupa unachostahili, anakutazama. Yaani kwa mfano una watoto wawili tu. Let's say una watoto wawili. Wale watoto wawili wanapokuwa unawajua huyu tabia yake fulani, tabia yake fulani. Umeshaona? Pengine wewe Unamiliki labda bunduki kihalali, bunduki inarithiwa. Umeshaona? Yaani anaweza karithi mtoto wote pale bunduki. Katika watoto wako jinsi wanavyokuwa unaona kabisa mimi huyu nikimrithisha huyu. Huyu nitampa tu gari, so yeye nitampa gari tu atembelee, basi huyu bunduki nitampa huyu huku.
Anaua mpaka panya.
Na Mwenyezi Mungu na hivyo hivyo. Anatutazama sisi, anatujua. Kwa hiyo wewe anakupa unachostahili, sio unachotaka.
Na kuna mtu mwingine ukimwangalia anasema kabisa, yani huyu akipewa huyu.
Tuna mpango umekwisha.
Yani unaona kabisa huyu akipewa huyu si kama chooni, si kama chooni tutaenda jamani.
Shughuli tunayo.
Na Mwenyezi Mungu naye huwa anaangalia jamani. Tupunguze tamaa. Tamaa zingine jamani tutaishia pabaya.
Sana.
Utamlaumu shetani kila siku. Mi shetani anipitia, mkaenda wapi?
Wengi sana wamepotea.
Wanamlaumu shetani kwa kila kitu. Wewe ushaona hiki kitu kabisa sio kizuri. Unachukua kitu chenye ncha kali, unamuumiza mwenzako, unamuibia. Mtu anajifanya abiria, anaingia kwenye pikipiki, kumbe ana kisu chake, anatoka hapo anaenda anipeleke sehemu fulani, anamwekea kiunoni silaha kali. Anatoka hapo anamuibia. Baada ya hapo unasema shetani alinipitia.
Hicho kitu ambacho unamwibia mwenzako pengine kakitafuta katika miezi 10.
Siku hizi wanaizi wanasema pikipiki za mkopo. Pikipiki ya mkopo hiyo mwenzako unakuta kailipia we mwaka mzima anailipia.
Mwaka mzima.
Nyie jamani, watu wana dhambi sana. Mwaka mzima anailipia hali vizuri, halali vizuri, hana amani. Anamaliza deni, je, kamaliza deni leo, leo hiyo unakuja kumchoma kisu unamuibia jamani, kweli? Wanakukamata watu kama wanakujua we mwizi, wanakuacha.
Wanakuwa.
Ndio tamaa mbaya.
Dar es Salaam hamna mpango wa kuulizana sio hivi. Watu wakisikia tu mwizi mwizi wanapiga mawe, mpango umekwisha, wanatia tairi moto.
Shughuli imeisha.
Shughuli imekwisha.
Tamaa sio nzuri, tupunguze tamaa. Kila mtu atafute maisha yake mwenyewe jamani. Unaenda kumwibia mwenzako, hujui mwenzako kapambana vipi mpaka kafikia hapo.
Kuna kitu katika maisha ambacho watu wengi hawakijui kinaitwa kadar. Kudra kwa Kiswahili tunasema sisi kudra.
Kudra.
Kudra. Kwa Kiarabu kadar. Umeona bwana eh? Hii kudra hii kudra ndio watu hawaitaki. Watu wengi wenye tamaa ambazo tamaa mbaya sasa hizi. Umeona bwana? Hawataki kudra, kadar. Kudra ni kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia kukupa kwa wakati wake. Kwa sasa bwana, kudra yangu haijafika bwana, Mwenyezi Mungu kudra yangu ikifika Mwenyezi Mungu atanipa. Kadar. Umeona eh? Kwa hiyo na hasa vijana wa sasa hivi. Unajua wazee wetu wa zamani, mimi nimekulia Tanga kule. Kwa kiukweli mimi katika maeneo ambayo nimekulia, umeona bwana, sijaona matajiri wakubwa. Wengi tu kipato cha kawaida, wengi wakulima na nini na nini. Na walikuwa wanaishi na familia zao, wanajenga vizuri tu majumba ambayo yanaonekana. Umeshaona eh? Lakini sasa hivi watu wanataka hela kwamba akienda kutoa kule aende na gunia. Yaani akienda kule benki aende na gunia lijazwe.
Au jaba.
Au jaba lijazwe lile arudi nalo aweke heshima. Tamaa mbaya sana.
Na eti mtu anaenda kuchukua hela kwa ajili ya kuweka heshima tu, baa wapi, wamjue kwamba yeye iko vizuri.
Wapo watu wanaolewa na wanaume wenzao kwa sababu ya tamaa.
Na kikubwa ni tamaa tu.
Tamaa.
Yaani hamna kitu kingine. Yaani usipokuwa na tamaa jamani, tamaa kuwa nayo tamaa ya kutamani kitu ambacho unapambana kwa nguvu zako. So unakuwa na tamaa ambayo unapambana, unaingia kwenye makundi mabaya. Kama hivyo mtu unakuta anaingia kwenye makundi mabaya, anaingia kwenye uvutaji wa sigara, anatumia vilevi vikali kwa sababu ya nini? Ya tamaa. Mtu mwingine anakuwa anatamani kitu, hataki kutafuta pesa, hataki kupambana, hataki kuumiza kichwa. Kwa hiyo anahangaika, anakaa ndani anaumiza kichwa, akili yake akiona haifanyi kazi, anachokiona yeye cha maana, anaingia kwenye madawa kulevya, anaingia anavuta maunga, anavuta mabangi, anakunywa pombe. Yaani anajitoa zile, si ndio wanasema mwenyewe anakwambia anajitoa stress, lakini kwamba pale unajiharibu, ndio mwisho wa yote kabisa unakuwa teja full.
Kitu kikubwa kinachosababisha watu waingie kwenye tamaa mbaya ni kwamba wengi kuna vitu viwili watu hawataki kuvitumia. Wengi kuna fursa. Umeshaona eh? Fursa na cha pili kujaribu. Hivi vitu viwili watu wengi hawataki kuvitumia hivi. Fursa na kujaribu. Marehemu aliyekuwa rais wa Tanzania, marehemu John Pombe Magufuli, Aliwahi kusema, yaani wewe kwa nini hutaki kujaribu? Unajaribu kidogo, unaacha. Jaribu ushindwe. Jaribu kwanza ushindwe alafu utasaidiwa. Sasa hata kujaribu hutaki.
Yaani kuna mtu anaanza.
Fungua basi hata biashara hutaki. Ah, mimi bwana nishamuona fulani kafungua ikafa. Sasa wewe usijaribu, wewe fungua kwanza.
Weka na wewe.
Fungua tuone ushindwe sasa tutakusaidia. Lakini kingine fursa. Siku moja alikuwepo tajiri mkubwa sana duniani anaitwa Bill Gates. Kulikuwa na mkutano wa matajiri hivi, mwandishi wa habari akasimama akamuuliza Bill Gates, Bill Gates, umefanyaje fanyaje mpaka umekuwa tajiri kiasi hicho? Umeona? Bill Gates akamuuliza, unataka shilingi ngapi nikupe? Umeona? Akamwambia hapana. Nakuuliza swali mimi unijibu, hilo swali leo unijibu. Wewe ulifanyaje fanyaje mpaka umekuwa tajiri kiasi hicho?
Mpaka Mtumia njia gani?
Umetumia njia gani? Hebu tuambie. Bill Gates akamuuliza tena, unataka shilingi ngapi nikupe? Jamaa akasema hapana, mimi sitaki hela. Mimi nataka uniambie ni jinsi gani umefanya mpaka umekuwa tajiri. Bill Gates akamuuliza tena, wewe unataka shilingi ngapi nikupe? Jamaa akasema mimi mpaka unijibu. Bill Gates akamwambia, kilichofanya mimi mpaka nimekuwa tajiri kiasi hichi, kwanza hela sikupi kwa sababu umeshazikataa.
Maana ina maana hapo inabidi ujibiwe swali tu.
Za kujibu swali lako sasa. Kilichonifanya mimi niwe tajiri namna hii ni kutumia fursa. Mpango umekwisha.
Akiipata iache.
Kwa hiyo wewe umeshindwa kuwa tajiri kwa sababu umeshindwa kutumia fursa nimekupa. Unataka shilingi ngapi?
Kilichotakiwa pale angesema bwana nahitaji kiasi fulani.
Bwana mimi hivyo ndio na swali lake peke mjibu. Umeona bwana, kaambia mimi nilikuwa na mimi ulikuwa fursa yote nikiona siachi. Yoyote, nikiona hii fursa nafanya. Wewe nimekupa fursa. Unataka shilingi ngapi? Umeshindwa kusema. Kwa hiyo fursa umeipoteza ya kuwa tajiri. Ningekupa hela yoyote ambayo unataka ungetaja hapa ningekupa.
Ungefungua biashara yoyote.
Ungefungua biashara yoyote ile.
Lakini sasa mbwana, kufungua biashara sio shida. Unaweza ukapewa hela nyingi sana lakini una akili za kuziendeleza hizo hela.
Sasa unatafuta si yupo na Bill Gates pale, ndo anampa zile hela, ndo anakaa naye, bwana mzee ushanipa ile milioni, sasa tunafanyaje? Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Fursa.
Sasa ndo bora huyo sasa ambaye alikuwa yuko na mtu wa kumuuliza au kumuomba ushauri. Lakini sasa unakuta ndio maana naomba bora unyimwe mali upewe akili, kwa sababu akili utapambana, utaipata. Lakini sasa unajua kuna mtu unakuta mzazi wake anakufa anamwachia mali nyingi sana. Lakini sasa ukaenda kumuuliza hadi makoko ya kwa mama ntilie anatafuta, lakini mama yake au baba yake alipofariki kamwachia pesa nyingi.
Kitu cha kwanza ambacho mzungu akiachiwa pesa nyingi sana na familia yake, kitu cha kwanza anaangalia namna ya kuziendeleza. Mzungu, Mwarabu, Mchaga, Mpemba, hawa watu wanne na Muha.
Unamuha hapo
Yaani kitu cha kwanza ambacho wakiachiwa mali wanaangalia namna ya kufanyaje ya kuendeleza.
ya kuiendeleza.
The rest tulobaki, tukiachiwa mali tu, kitu cha kwanza kuchanganyikiwa. Yaani tunachanganyikiwa kwanza. Yaani ukiachiwa mali kwanza unachanganyikiwa kwanza. Ushaona? Kwa nini hatuna mfumo? Mtoto wa Kiarabu, mtoto wa Kizungu, mtoto wa Kipemba anaanzishwa mapema. Umeshaona? Yaani mapema. Nenda kauze duka. Baba kalala ndani. Anauza, anaelewa mahesabu nini, anaelewa pale, anaelewa. Yaani yule mpaka akishakuwa mkubwa kashajua hesabu za babake pale, mahesabu duka linaendeshwaje, kashaelewa.
Na hamna kitu kizuri kama mtoto kumfundisha biashara akiwa mdogo.
Mapema.
Yaani watu watakuona kama anamwachiaje mtoto biashara, lakini sasa ile inamsaidia baadaye.
Akili.
Kwanza alafu baadaye unaweza ukamwachia yeye akaenda kuchukua hata biashara yeye mwenyewe, ukamwambia bwana nenda kafunge mzigo, akaenda kufunga. Na anaelewa. Na akakwambia bwana baba hapa juu tumepata hasara safari hii.
Kwa hiyo huyu hawezi kuwa na tamaa, tayari ana misingi ambayo katoka hapa, anaenda hapa, anaenda hapa, anaenda hapa. Umeshaona? Kumbe mama, kumbe mama bwana mjanja. Kumbe hivi anavichukua shilingi ngapi kule, akija huko anauza shilingi ngapi? Sawa. Kashaelewa. Umeshaona? Yaani Wachaga nini wanafundishwa ujanja ujanja mapema, yani kutafuta tafuta hela hizi. Umeshaona? Familia zetu zingine hizi hela leo unafichiwa.
Kwenye biashara mtu anamkataza mtoto asifike kabisa. Sasa kiungio utakosea hesabu. Anapokosea ndo atajirekebisha. Yaani leo atakosea utamwambia, we leo umekosea nini baba, bwana mimi nini mama, utamwambia kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kesho arudi. Anakuwa anajua kwa nini nikifanya hivi hapa nafeli. Na nikifanya naomba kosa, ina maana ukiwa unafanya hivi ukifeli ina maana msingi unakufa, biashara inakufa. Kwa hiyo utapoiangalia biashara itafanyaje? Itaendelea, mtoto anakuwa na akili. Lakini sasa watu wengi tunaendekeza tu tamaa za kipuuzi.
Kingine, familia nyingi sana, familia zetu za Kiafrika hizi haziwazoezi watoto wao kuzoea mfumo wa hela. Ile money circulation, ule mfumo wa hela ule, familia nyingi za Kiafrika haziwazoezi watoto wao kuzoea ule mfumo. Familia nyingi za Kiafrika watoto wanaishi kama magenda eka.
Wapo wapo. Mradi kuna kucha.
Unakuwa da, unamuona mshikaji wewe, babake ana hela chafu huyo. Umeona eh? Baba ukimwomba buku akupi. Unaona vijana wenzako pale wana spend pesa, wanapewa labda nyumbani kwao, wanazoezwa. Waarabu wale nani wanaishi nao Tanga sana tunaona. Mshaona? Nadra sana kumkuta mtoto wa Kiarabu wa Kizungu, sisi wazungu pia tumesoma nao darasani. Kumkuta mtoto wa Kiarabu wa Kizungu hana shilingi 100 mfukoni. Nadra. Yaani hiyo hamna hicho kitu. Yaani ukimgusa tu bwana 100 akakupa akatoa jero bwana nirudishie 400 yangu hapa. Wanazoezwa ile mifumo mapema. Sasa sisi tunabaniwa, sisi wengine tunabaniwa ile hela kiasi kwamba tunasababisha watu wanaingia, babangu ana hela, mimi ni fresh tu, anaiba.
Mtoto ukiwa na hela mpe.
Mzoeze.
Yaani usimpe ya kumzidi, lakini mpe mtoto hela. Unajua kuna wazazi wapo, mimi nashangaa mtoto anaweza akamwambia mama au baba naomba shilingi 200. Anakuwa mkali. Na 200 sio kwamba hana, anayo.
Anayo. Na ipo tu nyingine pending imekaa tu pale.
Sasa eti utakuta 200 imekaa, mtu anakwambia baba naomba 100. Wewe unataka ukanunua nini? Unapenda sana kucheza hela. Wewe unataka nini sasa wewe?
Angalia shauri zako. Maisha haya.
Kama unayo mpe mtoto. Haimaanishi kwamba eti atakuwa sijui vipi, hamna, hiyo ni akili ya mtoto tu. Kama unayo mpe. Ukiwa huna, bana mwanangu mimi hela sina. Na mtoto anaelewa mbona mzazi wangu mimi akiwa nacho ananipa. Ina maana sasa hivi hana. Lakini ukimpa mtoto unamlea vibaya, sijui na nini, hakuna kitu kama hicho.
Kwa mfano, nyumbani kwako pale una friji. Una kawaida ya kusaga juisi. Unasaga juisi unaweka mule kwenye friji. Umeona bwana? Kuna matunda matunda, kuna mboga mboga, kuna nini, yani vitu vipo, maembe, na nini na nini. Kwamba ndo kawaida yako kufanya hivyo kwenye friji lako. Utamwona mtoto wako anahangaika nje kuomba omba.
Kwanza anakuwa sio mshamba.
Kashazoea.
Sio mshamba. Mtoto akiona kitu anapapalika, utasema katoka kijijini leo.
Anakaa kwa namna na kwenye friji anachukua na kula, basi mpango umekwisha.
Alafu kwanza anakuwa hali hata mara kwa mara.
Yaani hata mara kwa mara akifungua vipo anafunga anaendelea na shughuli zake.
Kwanza akiwakuta wenzake wanagombania baki kuwashangaa.
Anashangaa.
Anaona vipi hao? Lakini mtoto wewe baba una hela, mama una hela, mlezi unayemlea mtoto uko vizuri, lakini mtoto kipindi kisikia yai linakaangwa nyumba ya pili, anatetemeka.
Anapata sasa.
Yai linauzwa 300, mtoto anatetemeka, anatetema kabisa, yani kwa sababu vile vitu hufanyi. Sasa hela unayo, wewe unatafuta hela ya nini?
Na tamaa ndio kwenda kuanzia katika utoto huu.
Asa mtoto unamzoesha tabia mbaya. Mwisho wote ataiba.
Ataiba.
Haupo, ataiba hela, ataenda kununua mayai, atakuja kukaanga. Kija akuta 2000 chako utakalipa upatu, si kitu gani hakipo.
Sisi kuna jamaa nakumbuka tulikuwa watoto huko tunamwibia globe zile dukani. Zile globe zile za globe unachukua na kana betri unaweka pale na waka zile globe ndogo zile. Sisi tulikuwa tunapiga sana globe. Huna hela kununua tunafanyaje? Unamlia timing. Lakini wenzao wananunua, unaona watu wa Kiarabu wale watu wa Kizungu wanaenda wananunua pale nini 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 nataka. Tafanyaje pale? Yaani we.
Wapo wengine hata Waswahili kama bwana, wapo tu ambao yani wana elimu, yani wanajielewa kwamba mtoto atakuwa, unajua mtoto unapombania sana unamfundisha mazingira mabaya.
Tamaa unamjengea.
Unamjengea tamaa. Ndio maana nasema kama unacho mpe. Ukiwa huna basi, lakini mtoto anakuomba paka shilingi 50.
Huna. Unamwambia sina.
Sina hela. Na muda mwingine anaiona hela hiyo lakini ina kazi.
Na yako iguse hiyo.
Olako iguse. Mtoto sasa akiona pale yeye anapewa kila siku anapewa, anaona Ngoja tu na mimi niibe.
Unajua maisha hayo.
Sinaziona.
Anaanza kuiba mule mule ndani.
Anaiba ndani na mwizi anaanziaga ndani kwao. Mwizi anaanzia ndani kwao, anaiba kidogo kidogo, leo kadokoa shilingi 100, kesho kadokoa. Na ukiona mtoto wako anaanza kudokoa hela, huo mchezo ogopa. Yaani likemee mapema. Kwanza mtoto kaona mara kachukua 50 hajasema. Bora mtoto aje akuombe. Lakini mtoto mara kachukua 50, mara kachukua 100, mara kachukua 200. Ai.
Na ukiona mtoto anakuja kukuomba hela mpe.
Kama unayo mpe.
Mpe. Sababu wengine hawaombagi.
Wanachukua tu. Wewe umekaa bado unatafuta shilingi mia ngapi hapo kanunue unga unasaka saka pale haipo. Na tena unaweza kumuuza akakukatalia. Sijachukua mimi. Ukimbana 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 ikiwezekana kumfumua ndo anaanza kuambia nilichukua mimi. Sasa mtoto hapo ndo anapoanza kujifunza wizi.
Mimi nilikuwa nampiga mama 100 100 hizi za kwenda kwenye mabanda ya video.
Sasa ndo wizi unapoanzia, ndo unapomfundisha mtoto wako tamaa. Jamani, tamaa sio kitu kizuri. Tamaa tuikemee, sio nzuri. Una tamaa ambazo za maendeleo, unamuona mbona mwenzangu kanunua kiwanja, sasa hivi anajenga, ngoja na mimi nipambane bwana, angalau
Au unamuuliza tu bwana kwaje kwaje. Mimi nikipata kipato hiki naweka hapa. Nikipata hivi naweka, sawa bwana.
Kwa siku napata shilingi ngapi bwana? Mimi kwa siku napata shilingi 10,000. Sasa 10,000 unaipata kwa siku, jibane, hakikisha unakula shilingi 5,000 5,000 weka kila siku. Ina maana shilingi 5,000 ukiweka kila siku kwa mwezi una 150,000.
Yupo mtu anapita pale mahoteli makubwa makubwa yale. Anatamani kuingia mule.
Lakini unaingiaje?
Umeshaona? Unaingiaje? Umeona bwana? Unaingiaje mule? Na wewe ndo tamaa zako kuingia katika yale mahoteli makubwa, unaingiaje?
Hela huna.
Hela huna. Kwa sababu unashangaa watoto wa kiume wanaolewa.
Ndio una
Wanaolewa.
yanawakuta mambo.
Ataka starehe kule, akavuta shisha, sijui nini, sijui nini, akae na watu wazito wazito.
Unakuta mwanamume mwenzake ana hela, yanamkuta matatizo. Mama kakaa kijijini anajua na watoto wa kiume wanne, kumbe kabakisha mtoto wa kiume mmoja tu.
Wakati wewe una stress za kutafuta hela upate hela, kuna mwingine ana stress za kuzitumia, yaani anawaza atumieje. Yaani atumie.
Maisha alivyokuwa na tofauti.
Yaani anawaza atumieje, yaani zile hela yeye anatumieje, ana mihela mpaka yaani atumieje sasa, yaani hajui namna kutumia.
Yaani akikusikia unasema huna hela akuona mzembe.
Wewe una hela vipi?
Mzembe, wewe umri huo jamani hivi huna hela.
Una hela wewe.
Kivipi? Sawa na mtu alioshiba, lazima mshangae mwenye njaa.
Ukamwambia njaa nyuma, njaa nyuma.
Anakukera alafu hamna kitu kinakera, umeshiba ndindi alafu unakaa na mtu analalamika njaa muda wote.
Anachukua stick hapa anafanya.
Yaani mwenye njaa atakuwa kae na mwenye njaa mwenzake, na alioshiba atakuwa kae, kwa sababu mwenye njaa akikaa na mwenye njaa wanajua unavyo, yaani huyu anajua unavyojisikia na yeye anajua wanaona unavyojisikia. Lakini mwenye njaa akikaa na mtu alioshiba inakuwaga ni tofauti sana. Sasa mimi nimeshiba afu unaniambia nikakupikie.
Usitamani vitu vya watu.
Sitamani kitu kisichokuhusu.
Yaani hiyo ni sumu moja mbaya sana. Hujui kapataje.
Pambana kivyako.
Pambana, muombe Mwenyezi Mungu. Kwanza ukiona unapopambana, kupambana kule nani ni ibada hiyo. Mwenyezi Mungu akasema swalini bila swali katafuteni riziki. Kwa hiyo pambana. Pambana. Usitamani mtu. Kuna jamaa mmoja alikuwa ana brush viatu. Umeona bwana? Kuna mshikaji alikuwa anakuja na Vogi. Mavogi yale magari yale mavogi yale milioni 300, milioni 400 anapaki pale. Anachukua jamaa anampa viatu, jamaa ana brush. Umeona? Sasa wakaenda wakazoeana wanatania, bwana. Una hela sana, mvogi huo bwana huo. Mvogi huo bwana, mimi maisha yangu natamani. Jamaa yule jamaa mwenye vogi anamwambia brush viatu, mimi natamani maisha yako wewe. Sijui umenipata hapo? Yule jamaa anashangaa, wewe mbona nikejeli unanitukana? Kama nakutukana vipi? Maisha yako mimi hayo natamani. Wewe unatamani kuwa na ile vogi hivi kwangu.
Mimi natamani nikae hapo. Amani ndo kila kitu.
Natamani niwe kama hivyo. Wewe una tamaa ya kuwa na gari kama hili? Mimi na mimi nina tamaa ya kuwa kama wewe.
Nikae hapo nisubirie nani viatu.
Akamwambia jamaa namkera namkera namkera, siku moja akamwambia sikiliza. Kafungua mlango wa nyuma wa lile gari. Yule mwenye gari lile Vogue ambaye anakujaga pale anamwambia yule brush viatu, kafungue mlango wa nyuma wa lile gari. Jamaa anakufungua katoka mbio.
Anabeba.
Alichokiona nakijua mwenyewe.
Tamaa.
Tamaa jamani, wapenzi watazamaji, tamaa sio kitu kizuri kiukweli kabisa. Usitamani kitu ambacho hujui mwenzako kaaso nacho vipi, hujui kakipata kwa njia zipi. Utakuja utamani kitu ambacho hakipo kwenye nani yako. Kwa sababu kuna mwingine unatamani, mwingine kaiba, kakaba, ndio kama hivyo, mwingine anatumwa na mganga kambake mtoto mdogo. Bwana, kabla tujafunga kipindi kwa haraka haraka, hebu tupate kumalizia, muda umeshatutupa mkono sana.
Nataka nimalizie kwa kusema kwamba ndugu, jamaa na marafiki na wao pia wanasababisha watu kuingia kwenye tamaa. Umenipata kidogo hapo? Yaani watu wamekaa huko, wewe uko Dar es Salaam hapa unatafuta kwa watu wamekaa huko wanakusumbua. Girl, tumie hela, tumie hela, tumie hela, huyu shida na shida hii na shida hii na shida hii na shida hii. Matokeo yake watu wanawaingiza kwenye matamaa wenzao. Wawe na hela wasaidie ndugu zao.
Maana uko Dar es Salaam afu una hela.
Kwa Dar es Salaam afu una hela. Huyu kakupigia simu nige hiki, huyu kakupigia simu nige hiki, huyu kakupigia simu naomba hiki, huyu naumwa, huyu na hivi, wewe uko Dar es Salaam hawajui ukiona unahangaikaje. Matokeo yake watu wanaambia bwana sikiza ndugu zako wana shida na nini, wewe una kifua. Una kifua, twende hivi. Watu wanaingizwa shortcut, wanaenda kufanya mambo ya ajabu, wanakuwa na hela humo, mpango umekuwa umekwisha. Tuache tamaa, tamaa ni mbaya.
Jamani, tunafunga kipindi chetu cha mjadala leo, muda umeshatutupa mkono jamani. Tamaa mbaya, tuache tamaa, tamaa sio nzuri. Mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Mbwana Matiku. Panapo majaliwa jamani, Mungu akipenda tena kesho.
Insha Allah.